Wanawake TV.
Kesho kutwa Mama Ongea na Mwanao itakuwa Hanang, na kesho kutwa wenzetu hawa tutakuwa nao Hanang. Sisi wakati tunagawa viatu vya watoto kule, sisi tunaenda kugawa misaada ya watoto kule, na wenzetu wa prison watakuwa wanagawa pedi ya mama kumstiri mtoto wa kike. Magereza hizi zote utaratibu mzuri ushapangwa na wenzetu wa kumkabidhi muhitaji mwenyewe. Tuishukuru serikali ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwashukuru viongozi, mkuu wa magereza pamoja na wadau wote ambao wana nia ya kuhakikisha taulo la mama linamfikia mlengwa magerezani. Niombe, yapo makampuni, wapo wadau mbalimbali wapenda maendeleo na wapo wanaojiweza katika taifa hili. Ni muda mwafaka sasa, wakati unajiandaa kwenda Christmas, mwaka mpya, unajiandaa kuitengeneza furaha ndani ya uso wako, itengeneze furaha ndani ya kutoa taulo la mama kumstiri mama yule aliyekuwa gerezani. Ni jambo la heri sana. Lakini niwaombe vile vile na kuwapa pole Watanzania wenzetu ambao tumepata shoku. Nchi hii toka tumepata uhuru, nadhani mimi nimezaliwa kipindi hiko cha uhuru, sijawahi kusikia maporomoko ya namna ile. Sijui labda wenzangu mmeshawahi kusikia. Na yameua Watanzania wenzetu, yameua watoto wetu, yameua dada zetu, yameua baba zetu, yameua kaka zetu, na yameua marafiki na wadau. Huu muda ulikuwa sio muda wa trending. Hata juzi nilikuwa nawaambia wasanii, sio muda wa trending. Huu ulikuwa ni muda wa kuwashika mkono. Hata wale waliodondoka kule na kupotea na kutangulia mbele za haki, yawezekana ni mshabiki labda wa msanii fulani, ni mshabiki wa mdau fulani. Kwa hiyo ni muda nao wa kutoa kile kidogo ulichokuwa nacho, uende hata ukatoe pole kule. Umempoteza mshabiki. Kupoteza mshabiki mmoja ni sawa sana kupoteza milioni 1 uliokuwa unaitegemea. Kwa hiyo niombe sana, niwaombe wadau mbalimbali, ndugu zangu, tuwe mfano kama alivyokuwa mfano kaka yangu hapa, kama alivyotoa mfano Loveness hapa, kama alivyotoa mfano Prison Charity, na kama tulivyokuwa mfano sisi taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Niwahakikishie taulo la mama, pedi ya mama sio jambo la utani utani, na sio jambo kwa Kiingereza nyie wengi hamjasoma soma hapa joking inaitwa. Sio jambo la joking. Sio wengine madiplomatic na nyie mnajua. Elewa bwana? Sio jambo la nini? La joke. Ni jambo la kumstiri mtoto wa kike awe salama, kama anatumikia adhabu yake, atumikie adhabu yake lakini akiwa salama kiafya. Na hili jambo ni misingi ambayo tumejijengea sisi wa Tanzania, kushikana, kukimbiliana, kupendana. Ndiyo maana ya Mtanzania. Sifa ya Mtanzania ni moja tu, kushikamana, kuwa wamoja, kupendana, kulinda tamaduni zetu, miko yetu na mila na desturi.
Naitwa Loveness Mamuya, ni CEO and founder wa Loveness Foundation. Loveness Foundation is international foundation. Tunaangalia wapi pana tatizo, tunatokea. Mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania halisi, wengi tunajuana. Kwanza nimpongeze CEO wa Mama na Mwanao, Ongea na Mwanao. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana, na sisi wote tunamsupport Steve kwa sababu analolifanya ni jema, sio kwake peke yake bali kwa nchi na kwa wanawake. Hii prison ilinigusa sana kama mwanamke kwa sababu unapopata matatizo kuna area ambazo zinakumbukwa sana na kuna area ambazo hazikumbukwi. Sasa hii ni moja wapo na ni challenge kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo Loveness Foundation kupitia Mama Ongea na Mwanao tutajitahidi kusaidia, kuiongoza na kujitolea kwa hali na mali kuanzia sasa. Kwa hiyo zawadi yetu ndogo ambayo tumetoa kama foundation ya Loveness Foundation, tumeona challenge ya hygienic. Hygienic ni kitu muhimu sana.
Mwanamke anataka, binadamu yote anatakiwa hygienic imara. Kwa hiyo tumeweza kutoa miswaki ya kutosha wanawake wote walio jela nchini, na tumeweza kutoa pad kwa wanawake wote ambao inatakiwa muendelezo mkubwa, kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea, ni kitu ambacho huwezi kukizuia kwa mwanamke. Kwa hiyo tumetoa miswaki, tumetoa pads, lakini tunaomba muendelezo, wito kwa wanawake wote pale walipo.
Kwa majina naitwa Josephine Lawi, mimi ni mmoja wa waanzilishi wa taasisi inayoitwa Prison Charity Foundation. Niko hapa pamoja na taasisi ya Mama Sema na Mwanao kwa kushirikiana tukiunga juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana mama kwa ajili ya kusapoti wanawake na kuwainua wanawake kwa njia moja au nyingine. Siku ya leo sisi kama taasisi ya Prison Charity Foundation pamoja na taasisi ya Mama Sema na Mwanao tumekuja hapa kwa ajili ya mama zetu, kwa ajili ya dada zetu. Dada zetu na mama zetu ambao wapo magerezani wana changamoto ya siku zao za mwezi au tuseme wana changamoto ya hygiene zao. Lakini kama rais wetu ameona kuna umuhimu sana ya kujali wanawake, hajaishia magerezani na wanawake ambao wako katika mazingira magumu ambao wana changamoto ya kupata taulo za kike. Kwa hiyo kwa umoja wetu tumeona tukio ambalo limetokea Hanang. Wale watu wa Hanang hawajapanga, wala wale watu wa Hanang hawajakusudia kupata wale waliowapata. Kwa hiyo kwa umoja wetu pamoja kushirikiana na taasisi ya Mama Sema na Mwanao na wadau wenzetu mbalimbali ambao tuko nao hapa mbele, tumeona tusapoti wale wanawake, tuwapelekee taulo za kike, lakini pamoja pia tuwawape pia na vitu vya kujistiri kama wanawake katika mazingira yao waliokuwa nao.